Wakizungumza muda mfupi baada ya kuwaona wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya wilaya ya Kiteto na kuwapa mahitaji maalum, baadhi ya wanawake hao wanasema hatua hiyo ni kuelekea siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake kitafanyika jijini Arusha. Wamesema utaratibu wa kufanya matendo haya ya huruma unapaswa kufanywa na watu wote na si lazima uwe kwa viongozi peke yao, na ambapo wametoa wito kwa wananchi kuwa na utamaduni huo.
Hasa wagonjwa wamefarijika sana. Ukumbuke kwamba kuna wagonjwa wengine ambao wanatoka sehemu mbali, hawana ndugu, lakini leo wamefurahi sana, na kila aliyekuwa akipewa anamshukuru sana Mwenyezi Mungu, anawashukuru sana wakina mama. Anasema wakina mama muendelee na moyo huo huo.
Lakini tumeazimisha siku ya mwanamke duniani kwa kufanya matendo ya huruma, kwa kuwaombea wanawake wenzetu wenye changamoto mbalimbali waliolazwa mahospitalini, lakini pia hata wenye changamoto kule majumbani. Lakini pia tumeweza kutoa chochote kitu kwa maana ya mahitaji kama vile sabuni, taulo za kike, tumeweza kutoa juisi kwa watoto na mambo mengine kadha wa kadha.
Mwezi huu wa Ramadhani kwanza tunatakiwa tuoneane huruma, yani kwa wagonjwa, kwa watu wasiojiweza. Yani inatia moyo sana, kwa sababu hata kama unacho, lakini unacholetewa na mwenzio, hata kama ni kidogo, hata kama ni pipi, ni kikubwa sana.
Miongoni mwa walioungana wanawake hao ni mkuu wa wilaya Kiteto ambaye ameongoza kundi hilo kufanya tendo hilo la huruma, ambaye alipata fursa pia kumshika mtoto mmoja aliyezaliwa siku hii.
Ni utamaduni wetu wa kila mara kusaidiana. Ni utamaduni wa wanawake, ni utamaduni wa jamii kuendelea kuwagusa wengine na wao kujiona kwamba ni sehemu ya jamii. Tungeweza kuamua tu wote tukajikusanya sehemu tukacheza ngoma na nini kama burudani, kama tukaamua tu, lakini sisi tumejielekeza kwenye swala la huruma na kusaidia wenzetu, jambo ambalo ni zuri zaidi.
Kisha hapa mkuu huyo wilaya akatoa neno kwa wanawake hao na wananchi kwa ujumla.
Nilitamani kila mmoja nikitoka hapa nikaoje hata nyumbani kwake, jamani, furaha na upendo upo kama huu, lakini muda hautoshi kufanya hivyo.
Kufanya matendo haya ya huruma kwa wagonjwa ambao wapo katika wodi zetu mbalimbali kwa vitu ambavyo viko mbele yetu hapa. Tunaamini kwa njia moja itaenda kugusa maisha yao, na tunaamini kwamba katika vitu hivi vitakwenda kushusha pia uponyaji kwa changamoto ambazo wanazo.
Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.